Ni wazima kabisa. Namshukuru Mungu kwa neema ya pekee aliyoniwezesha jioni ya leo kufika mahali hapa. Sijafika kwa nguvu zangu wala uweza wangu, ila ni kwa sababu ya neema tu ambayo Mungu amenijalia jioni ya leo kufika mahali hapa. Ninamshukuru Mungu hata kwa ajili yako mwana wa Mungu. Hujafika kwa akili zako wala nguvu zako, ila ni neema tu ambayo Mungu amekujalia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu na kumwambia asante. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kipindi kingine tena hiki kilichokubalika mbele zake na mbele zetu, kwa kunipa neema ya pekee kabisa kuweza kusimama katika madhabahu yake. Sio mwema sana, sio mtakatifu sana, ila ni neema tu ambayo amenijalia jioni ya leo. Kikubwa zaidi ninaomba uniombee ili Mungu anitumie kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tulivyosikia baba yetu ana dharura, kwa hiyo Mungu ni mwema, tutaendelea, tuzidi kumwombea tu ili aendelee kumtia nguvu, aendelee kumpa afya, na jina la Bwana libarikiwe. Somo letu linatoka katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu. Somo letu linatoka mahali hapo, Yohana 15. Natoka katika kitabu cha Yohana 15 anzia ule mstari wa 9. Mstari wa 9 mpaka wa 17.
Amen. Neno la Mungu linasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu. Mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Amina.
Amina, ubarikiwe. Amina, ubarikiwe sana. Neno la Mungu kama tulivyolisikia linatoka katika kitabu cha Yohana ambao inaanzia mstari wa 9 mpaka wa 17, na somo letu linasema kukaa katika pendo la Bwana. Kukaa katika pendo la Bwana, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nanyi nimewapenda ninyi. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Hebu naomba usome tena, katika pendo langu.
Amina. Nasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami niliwapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Amina, ubarikiwe. Kama jinsi Mungu anavyotuambia, kama vile Baba alivyotupenda, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami ninawapenda ninyi, Bwana asifiwe sana. Hapa jioni ya leo tunajifunza kukaa katika pendo la Bwana. Bwana Yesu alitupenda. Bwana asifiwe sana. Yesu alitupenda, sio tulimpenda sisi. Yeye alianza, Mungu alianza akampenda mwanaye, mwanaye akatupenda sisi. Sio sisi tuliyomchagua, bali yeye ndiye aliyetuchagua. Kwa hiyo hapa jioni ya leo Mungu anasema kama vile Baba alivyompenda yeye, na sisi ndivyo alivyotupenda. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika pendo la nani? Katika pendo la Kristo. Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza kukaa katika pendo la Bwana. Mtu aliyeokoka anatakiwa akae katika pendo la Kristo. Akikaa katika pendo la Kristo, na Kristo anakaa ndani yake. Na akikaa ndani yake, naye ataendelea kumtumia kama jinsi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Mungu alimpenda yeye na yeye akatupenda sisi, na sisi tunatakiwa tumpende. Maana tukimpenda tutayafanya mapenzi yake, tusipompenda tutayafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anataka wale watu wanaofanya mapenzi yake ndio anaowataka. Ni kama jinsi wewe ukiwa na mtoto ambaye anakusikiliza ni lazima utampenda. Hautampenda mtoto ambaye hakusikilizi, si ndio? Kwa hiyo na Mungu wetu jioni ya leo anatuambia kama jinsi alivyompendwa na baba yake, na sisi ametupenda. Kwa hiyo kama ametupenda, tunatakiwa tuishi katika pendo lake, si ndio kanisa? Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza kukaa katika pendo la Kristo kwa sababu yeye alitupenda, sio kwamba sisi ndio tulimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba usome tena mstari wa pili.
Amen. Mstari wa 10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Rudia tena.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Amina. Mkizishika amri zake mtakaa katika pendo lake, kama jinsi yeye alivyozishika amri za baba yake akakaa katika nini? Katika pendo. Kumbe ili pendo, hatuwezi kuingia kwenye pendo, hatuwezi kumpenda Kristo bila kuzishika nini? Amri zake, bila kuyashika maagizo yake. Kwa hiyo ni lazima tuzishike amri zake na ndiye tutakaa katika pendo lake, kama jinsi yeye alivyozishika amri za baba yake, ndiyo maana akatupenda sisi. Ina maana yeye bila kushika amri za baba yake ilikuwa ni vigumu sisi kutupenda. Ninakuja kwako na mimi. Ina maana kama hujakipenda kitu unaweza ukakitamani? Tuulizane hapa, tunafundishana. Kitu hujakipenda unaweza ukakitamani au katamani kukiangalia, au labda kuna nguo ambayo ipendi, unaweza ukakaa kwenye masikio ukaifikiria kweli ile nguo nisiyoipenda nikaiangalie? Inawezekana? Hapana. Ina maana kama ile nguo unaipenda au lile gauni unalipenda au mtoto wako yule unampenda, usipomwona dakika mbili unaanza kujiuliza, hivi fulani yuko wapi? Mbona leo simuoni? Mbona leo hayupo mahali hapa, si ndio? Kwa hiyo ina maana hata Yesu, hata huyu Mungu, ina maana unapompenda ni lazima utatamani kuyajua mambo yake, si ndio? Ina maana kama hujampenda hautatamani kuyajua mambo yake, hautatamani kulitafuta pendo lake. Kwa hiyo unajikuta mtu anapokuwa na bidii kwa ajili ya Bwana, ina maana anampenda. Ina maana unampenda Mungu, unafanya juhudi katika maisha yako ili uweze kuusogelea uso wa Mungu, ili uweze kuyaona makuu yake, si ndio? Kwa hiyo ina maana kumbe kuna kitu kinachotusababisha tuweze kumpenda, kuzishika amri zake, si ndio? Kama yeye alivyozishika amri za baba yake, na ndiyo maana akaamua kutupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza kuzishika amri za Mungu na kumpenda huyu Mungu kunatusababisha ili tuweze kumpenda na kumkaribia. Maana bila kuzishika amri zake ni ngumu. Maana yeye alishika za baba yake, aliposhika za baba yake akampenda baba yake, alipompenda baba yake akatupenda na sisi, si ndio kanisa? Kwa hiyo Tunatakiwa sasa na sisi tufanye bidii ya kuishi katika pendo lake, ya kuishi katika mapenzi yake, ya kuyatafuta yale anayotaka tufundishwe ili tuweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ina maana sasa kanisa la leo Mungu wetu anatuambia tuzishike amri zake kama jinsi yeye alivyozishika amri za baba yake, na ndiye alivyoshika amri za baba yake na ndio akaweza kutupenda. Ina maana yale mafundisho aliyokuwa anafundishwa na baba yake, yale maelezo alikuwa anaelezwa na baba yake, aliweza kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mwanafunzi yuko shuleni, anafundishwa shuleni, yale anayofundishwa anayasikia, anayakariri na kuyaelewa, si ndio? Ina maana baadaye mwalimu anakuja labda anamfanyia testi au anamfanyia majaribio, anaangalia hivi kweli huyu mwanafunzi alikuwa ananielewa au alikuwa anasikia. Kwa hiyo ina maana anakuja anaangalia katika madaftari yake, anaona huyu ni mwanafunzi mwema, kila ninapomfundisha anafuatilia mafundisho, unaona mahali hapa yuko hivi, na walimu wanajua hata anapokuwa anakusaisha na ile jibu lako unapokuwa unajibu, anajua kiwango chako cha kujibu lile swali, si ndio wanafunzi? Anajua kiwango ulicho nacho, jinsi ulivyolijibu lile swali, maana anaenda anaangalia herufi na herufi, neno na neno, anaangalia huyu amekamilika, ila huyu bado kidogo, japokuwa amejitahidi, si ndio? Kwa hiyo hata Mungu wetu naye anatuangalia kwa namna hiyo. Ni yupi aliyeshika amri zangu na ni yupi anayenipenda? Anajua kabisa. Ni yupi anayefundishwa na kuyafanyia kazi maneno yangu? Anatujua kabisa. Lakini jioni ya leo tunajifunza tuzishike amri za nani? Amri za Mungu, kama yeye jinsi alivyozishika amri za baba yake, na ndiyo maana na sisi akaweza kutupenda. Kwa hiyo ina maana Yesu Kristo alikuwa na juhudi kumsikiliza baba yake ili aweze kupata nafasi ya kutupenda sisi. Hata sisi tunatakiwa tuwe tuna juhudi za kumpenda yeye. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kufikia ule uzima wa milele. Maana uzima wa milele hatuwezi kwenda hivi hivi tu. Tunatakiwa tusikilize Mungu anasema nini na tuweze kuyafanyia kazi mafundisho anayofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata yeye mwenyewe alipoingia hekaluni akasoma neno, watu wakaanza kushangaa, hii hekima ameitoa wapi huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alitoa kwa baba yake baada ya kuzishika amri za baba yake. Kwa hiyo alipokuwa akiyanena yale maneno, walikuwa wanamshangaa, walikuwa wanajiuliza, huyu mtu hekima ameitoa wapi? Huu ufahamu ameutoa wapi? Haya maarifa ameyatoa wapi? Kumbe aliyapata kwa baba yake, maana alizishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhika amri zake akapata neema na nguvu ya kuweza kutupenda na sisi. Kwa hiyo ina maana na sisi jioni ya leo tunajifunza kuzishika amri za Kristo, ili tukishashika amri za Kristo ili tumpende, na tukishampenda tutaishi katika mapenzi yake. Huwezi kuishi na mtu ambaye hujampenda. Hapo tunadanganyana. Huwezi. Lakini kama utampenda ndani ya moyo wako, utatamani Mungu aseme na wewe, utatamani Mungu akufanikishe hiki, utatamani usome neno lake, utatamani umsifu, utatamani umwabudu, utatamani umuimbie. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio sasa anafurahi, maana unamtafuta na unataka aendelee kukusogelea. Ni lazima atakusogelea na atakuonyesha pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye bidii ni lazima anapendwa. Mtu mvivu hapendwi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye familia yako, kama una watoto wavivu, hautawapenda kama wale watoto wenye juhudi. Si ni kweli? Sawa, ni mtoto wako tu, utaendelea kama ni mwanangu nimchukue kama alivyo, si ndio? Huyu ni mwanangu, nitampeleka wapi? Maana nimemzaa mwenyewe, sina sehemu ya kumpeleka. Utamchukua kama kumchukua, lakini katika mzani atapungua na mtu mwenye bidii, si ndio kanisa? Ehe. Kwa hiyo hata Mungu wetu hapa tuko kwenye mzani, tuko kwenye mzani, anatupima una robo kilo au ile robo ile na yenyewe inakatwa tena, au hata ile iliyokatwa tena haipo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana haueleweki wewe uko sehemu gani. Ipo na ile, yuko kwenye robo, yuko kwenye nusu, yuko kwenye kitu kizima, kilo moja, yuko kwenye kilo 100, yuko kwenye ngapi. Mungu anaangalia.
Huyu mtu ni wa namna hii, huyu mtu anatakiwa aende hivi. Anatuma neno lake katika madhabahu, tunahubiriwa, tunaambiwa, tunaendelea. Aliye mwanafunzi mzuri anasikiliza Mungu anasema nini jioni ya leo kuhusu maisha yangu. Mungu hapa nimemsikia. Kama ile siku ya Jumatano Mungu alisema tufanye check up ya roho. Mimi nilipokea langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno halikuanguka patupu. Mungu alikuwa na haja na mimi, siwezi kukwambia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na haja na mimi. Kwa hiyo ina maana kila mmoja anajua mimi nilipokea wapi au sikupokea kabisa. Inawezekana ukaingia ibadani usipokee kabisa, ukasema mimi nilikuwa nasikia kama kelele tu, hata nilikuwa sisikii mtu anavyohubiri. Si ndio hivyo na yenyewe? Adui kashaingia kafunga ufahamu. Kwa hiyo hausikii kitu chochote kinachozungumzwa. Ila kwa wale ambao ufahamu wao unakuwa umefunguliwa, wanapokea kile ambacho Bwana alikuwa na haja nacho. Kwa hiyo sasa hapa jioni leo tunajifunza tukae katika pendo la nani? Pendo la Kristo. Maana yeye huyu Kristo, huyu Mungu wetu alianza akampenda, na yeye akafanya nini? Akampenda. Alivyompenda akatupenda na sisi. Kwa hiyo katika kutupenda sisi akatuweka katika pendo lake, si ndio kanisa? Na bado sehemu hiyo anasema yeyote anayeshika amri zake huyo ndio anampenda nani? Anampenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba basi tuangalie mstari wa 11. Ninaomba msomaji wangu usome mstari wa 11.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amina.
Amina. Rudia tena.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Rudia tena ili tusikie.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Haya nimewaambia, furaha yenu iwe ndani yangu na furaha yenu itimizwe. Kwa hiyo ina maana Mungu anafurahiwa. Ina maana furaha yetu ikiwa ndani yake na furaha yake ikiwa ndani yake, anafanya nini? Anafurahi, inatimizwa. Sio kwamba anayaleta bure mahali hapa, anayaleta tuyaweke ndani ya nini? Ndani ya moyo wetu, ili furaha yake itimizwe. Haya maneno yakae ndani yetu, sio kwamba anayaleta hapa ili tuyaache, anataka tuyafanyie kazi ili mioyo yetu itimizwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo hata mmoja mwenye kupotea, anataka wote tuweze kukamilika. Lakini kwa sababu adui yuko kazini, tunakuwepo na watu ambao hatujakamilika. Tunakuwepo tu mradi tupo mahali hapa, tumefika ibadani, tunafika ukiuliza unasema nilikuwa ibadani. Je, leo umejifunza nini? Nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau lile neno ulilofundishwa. Sasa hata anayekuuliza anajiuliza, huyu alienda kweli kusikiza neno? Eti amesahau. Ndio sawa mwanafunzi anafundishwa shuleni. Umesoma nini shuleni? Eti kasahau. Huyu alikuwa ni mwanafunzi kweli huyu? Sio alienda kukaa tu anasikiliza wengine wanafundishwa, hata wanakufundishwa haelewi. Mwanafunzi anatakiwa akae asikilize mwalimu anafundisha nini ili aweze kuyatendea kazi maneno ya nani? Ya mwalimu, si ndio? Sisi hapa tunakaa tumsikilize Mungu anasema nini, tuyafanyie kazi. Ndio maana anasema hivi, kusanyikeni kila panapoitwa nini? Panapoitwa leo, kwa sababu anajua kila leo tutapata kitu kutoka wapi? Kutoka kwake. Ina maana tusipokusanyika hatupati kitu kutoka kwake. Anataka kila siku tule, anataka kila siku tunywe ili tuweze kushiba, na tukishiba tunaanza kucheua, ndio matendo yake yanaanza kuonekana, watu wanatusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tukianza kucheua ndio tunaanza kuonekana sasa, huyo kwa kweli mwenendo wake unafaa, huyo kwa kweli kama kujifunza atajifunza kwake, huyo kwa kweli ni mtakatifu, huyo yuko kwenye njia za Kristo kweli. Wanaanza kuyaona matendo yako kwa sababu ulikula ukashiba, ulivyoshiba ukacheua, macheuo yako yakaanza kuonekana ni ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwanafunzi anayesikiliza na kuyafanyia kazi maneno ya Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza kuzishika amri za Mungu na furaha ya Mungu itimizwe, awe na amani ndani ya mioyo yetu.
Maana kama tutakuwa na furaha ya Kristo, wakati wote tunabubujika ndani ya mioyo yetu, wakati wote hauna huzuni, wakati wote hauna shaka. Hata kitu kibaya kinakuja, Yesu Kristo anasimama, unapewa ujasiri wa kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Maana furaha ya Kristo imetimizwa ndani yetu, na yeye anasema kabisa hata tuacha kabisa, na anasema hata tupungukia kabisa. Yaani hapo ndio kwenye raha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sitakuacha kabisa na sitakupungukia kabisa. Hasa kama amekwambia hata kuacha kabisa, shaka yako iko wapi? Amekwambia hata kupungukia, wasiwasi wako uko wapi? Kinachotakiwa wewe kuwa na imani tu. Aliyeniambia ni mkuu kuliko vyote, si ndio? Hakuna yeyote anayesimama mbele ya uso wake akashinda. Neno la Mungu linasema anayepigana na Bwana atapondwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hana mtu yeyote wa kushindana naye, hayupo. Ila kwa sababu adui yupo, anazidi kujifanya kwamba anaweza, anakimbiza kimbiza, lakini kipigwa anapigwa na anarudi tena anajipanga, si ndio? Kwa hiyo ndani ya kujipanga kwake inatakiwa na sisi tuendelee kukaa na Mungu zaidi, ili aendelee kupigwa na kukimbia. Anapokimbia tumejipanga, anarudi tena anapigwa anakimbia. Ndio kazi yake mpaka Yesu anarudi, si ndio? Hawezi akakaa mazima eti anakuogopa. Hiyo ni hakuna. Hiyo ni asili yake, kashazoea kupigwa. Kwa hiyo atapigwa mpaka mwisho na Yesu anakuja. Kwa hiyo kinachotakiwa tu wewe na mimi tuweke maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu, ili furaha ya Mungu iweze kutimizwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ni mwema na anatupenda sana. Hapendi kumwona hata mmoja anapotea, ila kwa sababu ya adui anatufuatilia kwa kila namna, unajikuta nguvu hauna. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu tunaipataje? Tumsikilize Mungu anasema nini. Tuyashike maneno yake, tuyafanyie kazi. Tunafundishwa kuomba, tuombe. Tunafundishwa kutoa, tutoe. Tunafundishwa kunyenyekea, tunyenyekee. Tunafundishwa kutii, tutii. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, tuyafanye. Ndio tutaweza kupata nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haiji kwa maneno. Nguvu ya Mungu haiji kwa mazoea. Nguvu ya Mungu inakuja kwa mtu anayejishusha kila siku. Huyo mtu ni muhitaji kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile tumbo lako kila siku lina njaa, si ndio? Jana ulikula mpaka ukasikia kuvimbewa, ukasema leo nimekula, lakini kesho asubuhi tena ukiamka unatetemeka. Unahitaji kulilisha tena lile tumbo, si ndio? Kwa hiyo nguvu ya Mungu inatakiwa uilishe kila siku. Yaani wewe kila siku ni muhitaji, yaani una hamu tu. Nimsikilize Mungu anasema nini? Ninahitaji Mungu nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Na uwe na upendo na wenzio. Usiwe ni wa peke yako peke yako tu. Yeye ametuambia katika pendo lake, si ndio? Katika pendo la Kristo. Sio unapoingia kwenye maombi ni kujiombea wewe tu na familia yako. Huo sio upendo, mwana wa Mungu. Sio. Ingia kwenye maombi, ombea na wenzio. Umeona kuna baya kwako, omba na wenzio hilo baya lisiwakute. Sio umeliona kwako ndio kalifanyia kazi kwako tu, na ulifanyie kwako. Umeona magonjwa kwako yanakuja, miunguo ya moto, kataa muunguo wa moto kwako, na wenzio pia kataa yasiwakute. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo wa Kristo. Lakini wengine anang'ana na la kwake tu, la kwake tu. Hii ni safari, mwana wa Mungu. Likishuka jambo hapo kanisani hapa, limeanza kwa mmoja, huo ni mfereji, unalanda unaenda. Lakini kama wewe umegundua kitu cha namna hiyo kipo mahali hapa, hebu kiombee. Sawa, ombea familia yako, si ndio? Ombea na wenzio humu kanisani, wote ni ndugu, tuna safari hii, tuna safari moja, wote ni wa baba moja na mama huyu mmoja. Baba yetu ni mchungaji, mama yetu nani? Ni mama mchungaji, si ndio? Hawa wote ni watoto wake. Wanapoona mmoja ameumia, wanaumia mioyo yao. Kwa hiyo unapoliona jambo, hebu jaribu kuombea wote. Kwanza mimi sioni kama kuna kazi unapoanza kuombea watu. Mimi sioni eti kusema eti kwamba kuna wingi eti hao wote kaombee. Ni kazi nyepesi tu. Unasema tu, Mungu, ninaombea familia yangu. Ukiweza kuomba kuwataja majina, wataje majina. Ukiona hawana hawezi kutaja majina. Jamani, wazee wote wa kanisa wako wangapi? Wako 14. Ninaombea. Mashemasi wako wangapi? 15. Ninaombea. Wakina mama waliopo kanisani ninaombea.
Wakina baba wote ninawaombea, watoto wanaonyonya na wasionyonya ninawaombea, mababu na mabibi ninawaombea. Bwana Yesu, shuka uwaponye. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba. Kwa hiyo mtu mwenye upendo ni lazima akumbuke na jirani yake. Anajua ili baya lingenipata mimi na jirani yangu ataumia kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu asiyekuwa na upendo, shauri yake naye atabeba mwenyewe, mbona mimi nimebeba? Huo ni umimi na huo sio upendo wa Kristo. Furaha ya Bwana haitatimilizwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa tukae makini katika pendo la Kristo, uzishike amri zake. Yesu anasema pendaneni ninyi kwa ninyi, mpende jirani yako, mpende adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kama Mungu alikuonea, hajakuonea kukwambia mpende adui. Mpende tena, amekupiga kabisa mpaka umeumia, wewe penda. Maana katika kumpenda kwake kisasi ni cha Bwana na ni ya kwake, iache ipite. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe sababu ya kuonekana kaniuzi mno, hata simwombei. Sogeza na watoto wake, sogeza na mume wake, anza kuomba rehema, anza kuomba utakaso, muombee Baba, umrehemu, wewe ni Mungu mwenye kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nipe upendo wa kumsamehe na kumwachilia ndani ya moyo wangu. Mungu anakupa upendo, unamwombea mema na mazuri. Isitoshe Mungu anataka kumwokoa, hujajua wewe unaweka visasi. Mungu hawezi kufanya kazi na wewe, maana Mungu wote ni watu wake. Yeye akiamua kuokoa anaokoa, akiamua kuangamiza anafanya nini? Anaangamiza. Hukumu ni ya kwake na anahukumu kwa haki, sio kwa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tunajifunza neno la Mungu jioni ya leo. Kila mmoja apokee sehemu yake. Hatusongi kwa sababu hatujakaa katika pendo la nani? Pendo la Kristo. Kila mmoja amejihesabia haki yeye kama yeye, lakini haki anayo nani? Anayo Mungu. Kikubwa zaidi tuishi katika pendo la Kristo, ili Kristo aweze kukaa ndani yetu, aweze kututumia kama vyombo. Unaweza ukashangaa Maboke anasema Mungu amtumie kama vyombo. Mimi ameniokoa, si ndio? Ananifanya anavyotaka yeye. Mimi sina mamlaka ndani yake, yeye ndiye ana mamlaka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ananitumia anavyotaka kama yeye, nikubali nisikubali, kama amenitaka amenitaka, si ndio? Sina sababu ya kukwepa. Inabidi kama amenitaka nikubali kunyooka anakotaka niende, ili anitumie kama anavyotaka. Ina maana nikikataa natafuta vipigo, si ndio maana yake? Kwa hiyo wewe utasubiri upigwe? Utasubiri upigwe? Amekwambia hivi, Torosia, nataka unitumie kwenye sifa. Wewe hutaki kumtumia kwenye sifa. Labda baba, mimi kwenye kwaya nataka sifa. Mimi labda kwaya nataka sifa. Unategemea atakufanya nini? Amekuona katika ya watu wote, wewe ndio unafaa kumtumikia mahali hapa. Anaposhusha mambo yake yanapitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuliokoa kundi la sifa. Mungu ana watu wake, anachungulia ni nani aliye mwepesi atakayemtumia, anaangalia ni fulani. Sasa huyu fulani namtumia ndiye aweze kuokoa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote ambao wamepewa vipawa. Mungu anatoa mwenyewe anavyopenda mwenyewe. Na usimwangalie mtu kiwepesi wepesi, uweze ukajua Mungu ana nini ndani yake, si ndio? Usimdharau mtu ukamwona tu ni wa hivyo hivyo, lakini Mungu ana thamani naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kama tutampenda Mungu tukaishi katika pendo lake, furaha yake ikatimilika ndani ya mioyo yetu, kila mmoja hapa atakuwa ananena kwa kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu kila panapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Oja nilisikia kaushuhuda kamoja. Kuna baba mmoja na mama mmoja. Ndio haya ya kusema kwamba tunaona vitu ni vyepesi vyepesi, kumbe Mungu anavithamini. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikuwa mwanakwaya na yule baba alikuwa mwanakwaya, wote ni wanakwaya. Wakawa wamepata mfanyakazi ndani ya nyumba yao. Kumbe yule mfanyakazi alikuwa sio mwema, alikuwa ni wale wanaosema usimwache mchawi akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa alikuwa anatesa ile familia.
Katesa sana baba wa mji ule, wala hajui kama anateswa. Yule mama wa mji yeye haikupatikana nafasi ya kumtesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ushuhuda ulikuwa unasema yule mama wa mji alikuwa na upendo. Na tena yule mama alikuwa mwimbaji. Katika shughuli zake zote yeye anaimba nyimbo za nani? Nyimbo za Mungu. Mambo yake yote ni nyimbo za Mungu, ni nyimbo za Mungu. Ana upendo. Kumbe na ule uimbaji wa kumuimba Mungu unasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana adui anapokuja pale anakutana na mtu anaimba na msifu Mungu, anashindwa. Kwa hiyo ina maana anaingia kwa yule mtu asiyemsifu nani? Alikosa upendo, alikosa na kumsifu Mungu. Kwa hiyo adui akapata nafasi akaingilia pale kumtesa yule baba. Huyu mama akawa huru kweli kweli. Neema ikapatikana kupitia huyu mama kutolewa ile siri, yule binti akatoa siri wakati anaondoka akawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana unaweza kuona kitu ni chepesi chepesi, hawa nao, hawa nao, hapana. Mungu anajua kile kinachotaka ndani ya hawa watu, wanamtumia kwa namna gani, si ndio? Ehe. Kwa hiyo sasa wewe ukiona Mungu amekutaka, kuwa mpole. Usimbishie, maana yeye amekuona. Usitafute sababu ya kupapasa papasa, oh Mungu nina nini, Mungu nina nini. Mwambie Mungu niko tayari. Kwa hiyo atakutumia kwa wakati wake yeye kama yeye. Tusitumie akili zetu wala mawazo yetu, tumwachie yeye, si ndio? Na tukiishi katika pendo la Kristo tutayajua haya. Lakini tukiishi katika sio pendo la Kristo ni vigumu kuzijua siri za nani? Siri za Mungu. Siri za Mungu ziko kwa wamchao. Mtafute Mungu kwa bidii uweze kupewa siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie huu mstari. Tulikuwa wa 12 eti? Msomaji wangu umesoma kwenye 10 na ngapi? 12?
11.
11. Naomba tusome 12.
Ndio. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Amina. Rudia tena.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Rudia tena.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Amina. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Umeona anavyosema? Amri yake hiyo ni amri, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Ina maana kama unanichukia mimi, haujaijua amri yake. Umeona? Tuko hapa tu. Kama unanichukia mimi, haujaijua amri yake. Kama unamchukia ndugu yako, haujaijua amri yake. Kama unamchukia mume au mkeo, hujaijua amri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeambiwa tupendane kama alivyotupenda yeye. Ina maana unapomchukia mwenzako hujampenda Kristo. Maana ukimpenda Kristo lazima umpende mwenzio. Maana kilichoko ndani kina upendo. Ni lazima na wewe utakuwa na upendo. Lakini kama hauna upendo, hakimo kile chenye upendo ndani yako. Kwa tunaambiwa tupendane sisi kwa sisi. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati unamchukia. Unampendaje Mungu ambaye hujamuona wewe? Wala humjui anavyofanana. Mimi unaniona kabisa niko hapa, Mama Boke yuko hivi na hivi namuona. Alafu unanichukia. Utasema unampenda Mungu? Mungu anasema wewe ni muongo. Kwa hiyo upendo tunatakiwa tupendane sisi kwa sisi. Upendo wako huo usio wa kinafiki. Upendo wako huo uwe wa ndani kama alivyotupenda yeye kwa ndani. Ukitaka kujua Kristo anakupenda kwa ndani, hebu muite. Ukishamuita akikujibu, unajua kweli Mungu ananipenda. Kwa sababu tunamwomba mtu tusiyemuona, si ndio? Kwa hiyo anaweza kukupa au asikupe, lakini kwa sababu ya pendo lake ni lazima akupe, kwa sababu wewe umejua kabisa kwamba huyu ni pendo langu ambaye mimi amenifanya kuwa pendo lake, awe ndani yangu niwe ndani yake, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa unamuomba ni lazima akuone ya kwamba wewe unampenda na unahitaji aweze kukupa, na bila yeye huwezi kupata. Kila kitu anataka tumtegemee. Usiseme hiki kidogo nakiweza. Usiseme hivyo, hiki kidogo ninakiweza. Kidogo na vikubwa vyote anaviweza yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Ona sasa uone kama vile ni kidogo. Tumezoea kutembea. Ukirusha kamguu hivi unanyanyuka tu. Unaenda. Unajisikia mwepesi, unatembea. Sasa si umezoea? Kajaribishe hivi kagome. Si ni kepesi? Bwana Yesu asifiwe. Si ni mwepesi mguu wako? Sikio kigoma. Ndio utajua kwamba Mungu ndiye anayeniwezesha kutembea, si ndio? Kwa hiyo uyajue mambo yote kwamba ni yeye anakuwezesha. Hata mimi hapa naongea kwa ajili yake. Akisema anyamazishe kinywa sisemi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa sasa yani tumuelewe kabisa, tuzishike amri zake, tumpende. Furaha yake itimizwe ndani ya nini? Ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kupata yale anayotaka kutupa. Tuweze kuishi katika mwenendo yake, katika amri yake. Neno linaanzia alimpenda baba yake. Alivyompenda baba yake akampenda na yeye, alivyompenda akatupenda na sisi. Sio sisi tulimpenda mwana wa Mungu. Alitupenda yeye, akatupa neema hii ya pekee. Hii ni neema ya pekee, mwana wa Mungu. Haijirudii. Hii ni neema. Tukiichezea neema hii hatutaipata tena. Gharama yake itakuwa ni kubwa ambayo hautaiweza. Kwa sababu unapochezea tu ile gharama hautaiweza tena. Ina gharama kubwa mno. Utajiuliza, mbona ile mara ya kwanza mimi niliokoka tu? Kwa hiyo hata mara nikiamua kurudi tena sinarudi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu. Labda ni kama vile unaigiza. Umeamua kuingia kwenye wokovu, basi na wewe uingie, lakini bado Kristo hajaingia ndani yako. Lakini Kristo akiingia ndani yako, ukicheza na hiyo neema, kuirudisha ni kazi. Kuja kusimama tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kwanza yanakuwa ni majaribu, yanabebana, yanabebana. Ukisema leo niende ibadani, linainuka la kuinuka. Ukisema leo nifunge, linainuka la kuinuka. Ukisema leo nitoe sadaka, linainuka la kuinuka. Ukisema ni mwabudu Mungu, linainuka la kuinuka. Utaweza wewe? Lakini sasa hivi neema unayo. Ukisema nitoe sadaka, unatoa, maana bado hujaenda kinyume na utaratibu. Aliyeko ndani yako ana nguvu, anakusukuma kadri anavyotaka yeye kukusukuma, anakupa roho ya amani na furaha kumtolea nani? Kumtolea Mungu. Lakini kile kipindi kitakachofika, hela yako unaionea uchungu, mali yako unaionea uchungu, unaanza kuipangia mahesabu. Heri nikanunue mahindi, heri nikanunue nguo, heri nikafanya hivi. Hiyo tayari ni ile roho ya adui ambayo haitaki wewe uinuke. Uone kwamba ni gharama hiyo? Lakini sasa hivi neema ipo. Ukisikia kumtolea Mungu tena unafurahi. Unasema afadhali Yesu, kwa sababu umenipa mchango huu. Ninajua kwa kupitia mchango huu Bwana Yesu utaniinua. Unapata na maneno ya kuongea mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini kile kipindi ambacho neema utaiacha kapotea, unabaki na lawama. Hii hela ningeifanyia kazi. Hii hela ningemnunulia mamangu kitenge. Hii hela ningempelekea babangu chakula. Kuliko ni kukaa tunatoa mamchango tu, mamchango kila siku hayaishi. Wazee wa kanisa na wenyewe walishakosa, wao wanatoa wenyewe. Hata maneno yanakuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi ambayo neema umeshaiacha ikafanya nini? Ikapotea. Hiyo si ni gharama? Utairudishaje hiyo gharama? Labda utanyakuliwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na tena kama ulikuwa umevijua na vipawa vya Mungu, sasa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba tusome mstari wa 13.
Kuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amina. Rudia tena.
Hakuna aliye na upendo mwingine kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Rudia tena.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amina. Hakuna pendo la namna hiyo. Halipo. Unamtoa mtoto wako kwa ajili ya kufa kwa ajili ya jirani yake. Turudi tu Kwa mfano mwepesi, turudi sasa kwa mke na mme. Ninakupenda sana mme wangu, nakupenda. Ehe, nakupenda mke wangu. Na wewe kweli unampenda mme wako kabisa kutoka ndani, yani ndani ya moyo. Lije la kutokea sasa, huyo baba amekutwa ndani anapigwa viboko. Wamekuja watu sasa wanaanza kumcharaza viboko, amekosea. Unaweza ukasema msimpige mme wangu, nipigeni mimi. Wana babakola yao sasa amewauzi kule, wamemkutaniza labda sehemu au tu kwenye mlango, anatoka karibuni, wanaanza kupiga fimbo. Jamani, mwacheni, mwacheni, naombeni mnipige mimi badala yake. Unaweza? Hicho ni kipigo. Hujaambiwa kufa, si ndio? Si hujaambiwa kufa, hicho ni kipigo. Turudi tena kwa mtoto. Mtoto wako amewekwa barazani, amekosa. Watu sasa wamekaa hapo, aadhibiwe, mtoto ni mtukutu. Utasema nipigeni mimi badala ya mwanangu? Hapana. Ndio tujue kwamba Yesu alikuwa na upendo wa ajabu sana, na ndiyo maana anaumia tunapokuwa tunarudi nyuma, tunapokuwa tunamsulubisha. Anasema unamsubirisha mwana wa Adamu mara ya pili msalabani. Ni kwa sababu sisi hatujasikia wala hatuelewi. Tunarudi mle mle ambapo ametutoa. Tunapomsulubisha anaumia moyo wake. Ni kama wewe umechapwa fimbo jana, kesho akarudia pale pale, maumivu yake unayasikiaje mwana wa Mungu? Au uliungua moto tu ile jana ukaungua moto, alafu ukakanyagapo tena na leo, unajisikiaje maumivu ulionayo mwana wa Mungu? Ni makali, si ndio? Na yeye alipokuja duniani hapa alikuja ili atukomboe, atutoe katika mikono ya adui. Tulikuwa tumekwisha kutekwa. Akakubali, niko tayari kumtoa mwanadamu katika mateso ya shetani. Akaja kunitoa. Amenitoa kwa upendo wake na kwa gharama kubwa sana. Lakini leo, kila leo narudia yale yale. Aliniokoa akanitoa kwenye uzinzi. Aliniokoa akanitoa kwenye uchawi. Akanitoa kwenye uongo. Akanitoa kwenye masengenyo. Akamnyang'anya shetani kabisa mamlaka yake kwangu. Shetani hana mamlaka kwangu, maana Mungu alimnyang'anya. Hana mamlaka juu ya mtu shetani. Ni sisi wenyewe tunajichanganya sisi wenyewe. Shetani huna mamlaka juu yangu, maana Yesu alikunyang'anya mamlaka juu ya mtu. Kwa hiyo huna mamlaka juu yangu. Kwa hiyo una sababu ya kupambana naye na kukataa, hana mamlaka. Na anajua kabisa hana mamlaka. Lakini kwa sababu ya sisi kutokuelewa, tunatakiwa tuishike na Mungu, tunamwacha anatutawala. Amekutoa kwenye uzinzi, Mungu kwa gharama yake kubwa, unarudimo kwenye uzinzi. Hujajua kwamba adui hana mamlaka na wewe. Inabidi ukatae kwa mamlaka yote ya Mungu. Huwezi ukanitumikisha. Wewe siye wangu, mimi wa Yesu. Yesu Kristo ana mamlaka juu yangu. Wewe shetani huna mamlaka juu yangu. Kwa nini unitumikisha kwenye uzinzi? Hii mwili ni hekalu la nani? Ni hekalu la Mungu. Na tena anasema hivi, mtu anapozini anazini juu ya damu yake yeye mwenyewe. Ni machukizo mbele za Bwana. Kwa nini shetani aendelee kutumikisha hiyo sehemu ya uzinzi? Tena ni chukizo mbele zake, anadai. Maana ili hekalu amelileta mahali hapa ili anifanye kama chombo, ili niyahifadhi maisha yangu kwake katika hali ya utakatifu, aniongoze kama anavyotaka yeye, ili ajipatie nini? Utukufu. Mungu wetu anataka utukufu tu katika maisha yetu. Amekutoa kwenye uchawi, lakini bado unaendelea kuwaroga wenzio, unaendelea kuwatesa wenzio, unaendelea kuwaumiza wenzio. Usiku kucha hawalali, kila leo wanaugua na kuteseka. Upo tu unaendelea. Huyo Yesu yeye alikutoa huko, umerudi yako nini? Hujajua mamlaka yako. Yajue mamlaka yako ukatae. Uone kama shetani atakutumikisha. Shetani anakutumikisha kwa sababu hujui mamlaka yako na Mungu. Mungu anajua kabisa alishamnyang'anya shetani. Hana mamlaka na mtu. Uko kwenye masengenyo, uko kwenye uongo.
Wengine waendelee. Wakipiga hatua wengine unakasirika. Unataka uwe wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Wakati Mungu anabariki watu anavyopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuinua mtu anavyotaka yeye kumuinua. Wewe hutaki wengine wabarikiwe kwa nini? Shetani hapendi kumuona mtu anaendelea. Ukimkuta mtu ana wivu na mtu, shetani yuko ndani yake. Hataki kumuona mtu anaendelea. Anataka asimame yeye kama yeye. Anataka yeye ndio aonekane. Kila kitu hao anaombwa yeye. Ninataka, ninaomba, nisaidie, nisaidie. Wakati Mungu ameamua kumpa na yule mtu asimame kwa sehemu yake, amtumikie nani? Amtumikie Mungu. Lakini imekuwa sasa kubaki sasa ni kuminyana, ni kubaki kuumizana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kusogea mbele, mwana wa Mungu. Mungu amekutoa huko. Amekutoa enzi zile huko ulipokuwa kwenye mambo ya kumilikiwa na shetani. Kataa hizo roho zilikuwepo, zikatae. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Furahi mtu anapoona amebarikiwa. Kama ulikuwa kiasi kunaombwa, sema nakushukuru Bwana Yesu, maana umembariki huyu mama. Ninaomba umpe nafasi na yeye abarikiwe, angalau awasaidie na wengine, si ndio? Ulikuwa kiasi kunasaidia watu hata 10, mimi nimebarikiwa, si ndio? Ina maana basi watapungua kwenye 10, wataenda hata kwenye 8. Mimi naye nitasaidia wengine, si ndio? Kwa sababu kubarikiwa kwangu sio kwamba eti nimebarikiwa nikae navyo, nimebarikiwa na mimi nibariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa adui hataki wengine wabarikiwe. Yeye kazi yake ni kuwanyonga watu waendelee kuwa wahitaji. Simama, jua mamlaka yako na Mungu ni yapi, ili ukatae hizo roho. Zipo na zinasumbua na zinatesa. Na ndio maana Jumapili iliyoisha nilifundisha nikasemaje, kuna mambo mengi yanang'ang'ania. Unajitahidi kuomba na baada ya mwezi mmoja unaona nafuu. Huo mwezi unaofuata unarudimo tena. Baada ya mwaka unatulia, mwaka unaokuja wewe ni mhitaji. Unaanza ni nini? Haya mambo yanafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu yafanyie kazi. Yanafuatilia. Kama ukoo wenu ndio walikuwa watu wa hivyo, wanafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, tatizo la baba yangu yeye ni mkoloni. Bwana Yesu asifiwe. Anapeleka ukoloni ukoloni tu kwa watu, ukoloni ukoloni. Sasa na ndugu zake hawataki ukoloni, sasa waelewane naye. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hiyo tabia na yeye ameirisi, si ndio? Bado inafanya kazi. Kwa sababu anajua kumbe ukoloni machukizo ya wenzie, inatakiwa ajitweke toka kilindini, aikatae ile hali ya ukoloni. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno. Muombe Mungu kwa bidii, haitoshi kuomba. Toa sadaka. Toa sadaka. Watu wengine ndio walikuwa hivyo wanasifiwa. Ukiona kama ndio uko wewe ndio yule baba yule. Yule baba mkoloni hatumwezi. Akiasema hatumuwezi, yeye ndio anapata kitu, hawaniwezi. Anaendelea kuwakandamiza sasa na ule ukoloni wake anawakandamiza. Anaona sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kama vile anatukuzwa wakati anaumiza wengine. Hebu jiulize wewe unaumizwa kwenye haki yako unajisikiaje? Si sio vizuri? Kwa hiyo Mungu aliyaona haya sio mazuri, akamnyang'anya shetani mamlaka yote juu ya mtu. Kwa hiyo ina maana mimi kama mtu nisimame nikidai kwa Kristo, maana yeye amenipa mamlaka, ameniambia hivi katika neno lake, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila zile nguvu zote za adui, hakuna kitakachokuzuru, si ndio? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuyachukua yale mamlaka tuliyopewa, si ndio? Ni kuziondoa zile hofu za yule adui kwamba nitatoaje, yalikuwaje. Mwambie Bwana, hofu yako inifunike. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu itawala ndani yako, waweza kufanya lolote kwa sababu ya hofu ya nani? Hofu ya Mungu. Lakini hofu ya shetani ikutawala, hauwezi kuvuka kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kikubwa zaidi kumwambia Mungu, Mungu wetu ni mwema, anatupenda, hapendi kutuona tunapotea, si ndio? Anatuambia tukae katika pendo lake. Yeye alianza akapendwa na baba yake, akatupenda na sisi, si ndio? Tuishi katika amri yake, si ndio? Mungu wetu ni wa neema. Tukatae kutumikishwa, tukatae. Anatutumikisha, ndio maana tuko kwenye hali hii kila siku, tuko kwenye hii kila siku, analia na sisi kila siku. Tukatae, kataa. Wewe unajijua uko wapi, kataa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna siku moja alisimama Malakila anasemaje? Unatakiwa ujiombee wewe mwenyewe.
Wewe akaomba ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naona najua nimempa Mama Boka niombee. Kumbe Mama Boka ameingia akapiga yake akayasahau yako. Naona tegemea kwamba Mama Boka aliniombea. Nakuja kukumbuka hivi si Mama Melissa aliniambia nimwombee. Hii nilimsahau. Kumbe Bwana hakuwa na haja na mimi nimwombee yule mtu. Kwa hiyo ulitakiwa ubebe mzigo kama wewe. Kama mimi nilikusahau, wewe Mungu amekusikiliza yale uliyofanya nini? Ulioyaomba. Sasa wewe nao unanipa mimi unakaa. Imepita hamna kitu. Hakuna kilichopelekwa mbele za nani? Mbele za Mungu. Vizuri ni kujilinga mwenyewe. Ndio msemo wa mama mchungaji anasema hivi. Mungu alisema jiombeeni nyinyi na watoto wenu. Beba mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Maana una uchungu. Hatujakataa mtu anaweza akakubebea mzigo, si ndio? Ina maana kukubebea mzigo, Bwana ana haja na huyu mtu akusaidie, si ndio? Lakini kama Bwana hana haja, anakusahau. Hakuombei. Kikubwa zaidi mimi napendaga nasema kila siku, ninamshukuru baba yetu huyu jamani. Alitulea sisi kama watoto wa bata. Bwana Yesu asifiwe. Sio watoto wa kuku, mtoto wa bata unajitafutia. Yaani unajisimamia wewe kama nini? Kama wewe. Ujiombee, simama ujiombee. Sio ya kusema ukisikia kitu kuku umeshakimbia. Baba naomba niombee. Mama mchungaji naomba niombee. Wazee wa kanisa naomba niombee. Wazee wa kanisa wangekuwa wamelelewa kama kuku, wangekuwa hawana uwezo wa kumwombea mtu. Mnaliamini hilo? Mzee wa kanisa angekuwa amelelewa na yeye kama kuku, angesiweza kukuombea. Yeye mwenyewe angeenda akasimama kwa baba niombee. Lakini baba yetu alituweka huru, kila mmoja ujiombee. Na mimi nafurahi, likizidi libebe fanya nini? Ulipeleke, peleka kwa baba akuombee, peleka kwa wazee wa kanisa wakuombee. Lakini na wewe umefanya kazi, sio wewe umekaa tu. Mimi na mdogo wangu jamani, yeye walilelewa hivyo. Yeye hajui kuomba, anajua kuomba kama kawaida. Haya kawaida tu baba, lakini maombi ya vita yule hajui. Yeye akisikia tu hivi nasikia fulani naomba niombee, fulani niombee huku na huku. Jamani, unajiuliza hao wenzetu walilelewa tofauti na sisi tuliolelewa. Kwa hata kama kwenye familia jinsi unavyolea watoto wako huwezi kuwalea sawa na wajirani, si ndio? Ina maana sisi tulilelewa hivyo. Na mimi nafurahi, nasema asante kwa sababu Mungu alituona. Kila mmoja anajisimamia. Haujakataliwa kuombewa, lakini jisimamie. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kumuona Mungu anafanya nini katika maisha yako, si ndio kanisa? Ehe. Ninaomba tuweze kuandika hii mistari. Nadhani nimeongea mengi, nimefafanua sana. Ninaomba basi hii mistari hii ya haya tuliyoweza kujifunza. Hebu naomba tumalizie huu mstari wa 14. Naomba tumalizie mstari wa 14 huu.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Amina. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mnayatenda yale anaowaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mmekuwa rafiki wa nani? Rafiki wa Yesu. Mnayatenda yale anayowaambia. Mmekuwa rafiki. Kumbe unapoyatenda mapenzi ya Mungu unakuwa rafiki wa Mungu. Unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe ni adui ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabisa katika neno lake tumelisikia, tumekuwa marafiki zake kwa sababu tunayatenda yale anayotuamuru. Kwa hiyo kama hatuyatende yanayotuamuru, sisi ni adui, tunaenda kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo jioni ya leo tuishi jinsi Mungu anavyotaka tuishi, tuyatende yanayotaka tuyatende. Tunaposikia tunaambiwa kitu fulani, tukifanyie kazi, tukifanyie kazi tena kwa bidii, sio kwa lawama. Ukianza lawama, wewe ni waadui. Maana Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kuangalia wana wa Israeli waliokuwa na manunguniko, walikufa jangwani. Walikuwa wananungunika kwa ajili ya kazi ya Bwana, waliuawa, hawakuweza kufika hata nchi ya ahadi. Kwa nini mwana wa Mungu wewe uuawe njiani hujauona hata ufalme wa mbingu? Kwa sababu tuko kwenye zoezi la kwenda mbinguni, si ndio? Tuna safari ya kwenda mbinguni, mwana wa Mungu, tumekuja mahali hapa.
Tumsikilize Mungu anasema nini. Unakuimbia hapa kanisani unasema Mungu ameniambia nikusanyike kila panapoitwa leo. Ninakwenda kukusanyika. Ninakwenda kumsikiliza Mungu anasema nini siku yangu ya leo. Ninahitaji kwenda kula na kunywa mezani pake. Ninahitaji kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye anajua haja ya moyo wangu ni nini siku ya leo. Kila mmoja ana mahitaji mengi, lakini siku hiyo unaweza kukutana na jibu hata moja au mawili ukasema asante Bwana. Unaanza kumuuliza Mungu, nitendeje? Nilifanyie kazi aje Baba? Unaanza kumuuliza na kuambia fanya hivi na hivi na hivi. Sasa amekujibu. Lakini kama ungelikaa nyumbani ungesikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako, utende nini? Lakini tunapokusanyika mahali hapa tunasikia kabisa Mungu anasema tutende nini. Mimi jioni ya leo nimesikia nitende hiki. Sasa Baba, ninakushukuru kwa sababu umenilisha leo. Nimeshiba chakula hiki fulani. Ninaomba sasa Baba hiki chakula nikakicheue. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana Yesu nikitendee nini? Nikitendee kazi ujipatie utukufu. Mungu anakuonyesha njia ya kupita na kukitendea. Lakini sasa kama hatuwezi kuyasikiliza maagizo yake anayotuamuru na kuyatendea, anasema kwamba sisi sio rafiki zake. Ni heri ukose rafiki wa dunia lakini ukampata Mungu akawa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo rafiki wa dunia hata ukimkosa hana mbingu, si ndio? Huyu mwenye mbingu anatakiwa awe rafiki yako. Anaweza akaingia kwa huyo rafiki wa dunia naye akakupenda, si ndio? Maana Mungu ndio yeye pendo. Na Mungu ndiye anayesababisha ndugu yako akupende, si ndio? Shetani anasababisha ndugu yako akuchukie, maana yeye ni mwana wa vita tu, yeye ni shida tu, ni kero tu, wakati wote ni shida shida, hataki amani, ni mapigano na magomvi na makelele na malumbano yeye anataka wakati wote ili afurahie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa amani, ni Mungu mwenye upendo. Kwa hiyo ina maana kukupenda Kristo na faida, si ndio? Endelea kumtafuta kwa bidii ili akupende. Na akishakupenda akakupa upendo wewe wa kuweza kunipenda mimi, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi sana kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kwa ajili ya kukaa katika pendo lake. Yeye ndio ametupenda, sio sisi. Kwa hiyo mtu akikupenda unatakiwa unyenyekee, maana amekupenda, si ndio? Yesu amenipenda, natakiwa ninyenyekee kwa namna zozote zile. Niifanye kazi yake kama sitaifanya tena. Umeshindwa kuifanya kazi wewe huwezi, ombea wengine Mungu aifanye. Sio unasema kwamba nimeshindwa tu ukakaa. Ombea Mungu aguse na wengine waifanye kazi yake, ili ajipatie nini? Ajipatie utukufu. Tusiwe watu wenye kulalamika, tusiwe watu wenye kunungunika, tusiwe watu wenye kufoleana, watu wenye kuinukia watumishi wa Mungu, watu wenye kuinukia wazee wa kanisa na mashemasi. Yaani tunakosa utii. Ina maana mtu mwenye pendo ni mtii, ni mnyenyekevu. Kwa ukiona ndugu kwa ndugu mnagombana, upendo haupo, Kristo hayumo. Maana Kristo sio wa magomvi wala wa mapigano wala wa makelele, yeye ni wa amani na furaha. Ni jinsi gani inavyopendeza. Tazama ni jinsi gani inavyopendeza ndugu akakaa kwa umoja na nini? Na upamoja. Ndio maana hata lile kanisa la zamani walikaa kwa umoja na upamoja. Mambo yao yalikuwa shirika. Tunasoma kwenye Biblia. Ina maana wale walikuwa kwenye pendo la Kristo, wakaweza kushikamana, wakaweza kufanya mambo yao shirika. Walitoka asubuhi majumbani mwao wakaenda kufanya kazi, au ni vibarua au ni kulima au kufanya kazi gani. Ilipofika wakati wa kukusanyika, walikusanyika na mafurushi yao wakakaa nayo kwa umoja na upamoja. Tunamfanyia nini Mungu leo? Wanaambizana tunafanya hivi na hivi na hivi, wote kwa moyo huu mmoja, na mambo yao yaliendelea vizuri na Mungu alijipatia utukufu kama tunavyowasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata leo yule yule Mungu wa kipindi kile ndio tunaelewa, au amebadilika? Si yule yule jana leo na hata milele. Ndio huyo huyo aliyopo, hajabadilika. Sisi ndio tunaobadilika. Yaani yuko pale pale yule yule Yesu, yule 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 Mungu aliye hai, yule yule Roho Mtakatifu, yule yule yupo, yule yule. Ila sisi ndio tunabadilika, tunaenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo yule Mungu akina Petro ninaye hata mimi, hata wewe unaye. Kinachotakiwa ni kumruhusu akae ndani ya moyo wako, aweke pendo lake mahali hapa, ili uendelee kumwambia tu Mungu nahitaji upendo, Mungu nahitaji ushikamano na wewe, Mungu nahitaji utii, Mungu nahitaji unyenyekevu.
Mungu nahitaji amani, Mungu nahitaji furaha, Mungu nahitaji ushirikiano. Yaani unamwambia tu, si umemruhusu amefika mahali hapa. Kwa hiyo ina maana yeye anafanya kama anavyotaka yeye mwenyewe. Tutaishi vizuri, tutaishi kwa furaha, tutashikamana. Hakuna wa kumwona mwenzake kwa nini. Akimwona mwenzake ameenda kinyume na utaratibu, anamwambia Mungu, ninaomba unipe amani ya moyo niweze nikaongea na mwenzangu. Unamuita vizuri tu, unakaa naye unaongea, lakini Kurwa, Kurwa, nimekuona mwanangu Kurwa uko tofauti, hukuwa hivi zamani, tatizo lako ni nini? Kwa upendo, mwana wa Mungu, sio kwa kelele na magomvi. Ukimwendea mtu kwa kelele na ugomvi hakupi lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikuwa ananyamaza, lakini ukimwita kwa upole, nimekuona mwanangu, kwa kweli siku hizi hauko vizuri, tatizo lako ni nini mwanangu? Huku namsihi Mungu aingie ndani ya moyo wake. Usiende kiakili za kibinadamu, maana kama ameshabadilika adui kashaingia, si ndio? Kwa hiyo natakiwa uende naye kwa upole, unamwambia Mungu, ninaomba basi uniambie kuna tatizo gani. Atakwambia moja mpaka mwisho. Akishakwambia tushirikiane sasa, hebu tumuombe Mungu, hebu fanya hivi, hebu fanya hivi. Mnaishi katika hali ya upendo, mnashikamana. Hautasikia eti kuna magomvi, hautasikia fulani amemsema mwenzake vibaya, hautasikia siku fulani yuko hivi. Yani hofu, kila mmoja ana hofu ya Mungu ndani yake. Akitaka kumsema mwenzake vibaya anashtuka. Ili sio pendo la Kristo. Huyo Yesu yuko ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tuishi namna hiyo katika pendo la ameenda kumsalimia. Hicho ni kipimo tosha hapo tu. Nani ameenda kumsalimia baba anaumwa? Na Biblia inasemaje? Baba wa kiroho ni zaidi ya baba wa nini? Wa mwili, si ndio? Lakini kama baba yako wa kimwili amekupigia simu anaumwa, utakopa hata nauli uende kumsalimia, si ndio? Nimesikia baba yangu anaumwa jamani, naomba unikopeshe nauli niende. Tena unaenda, hata kama utaenda kulalako, unaenda kwa baba yako wa kimwili, si ndio? Baba yako wa kiroho wa kutembea hapa hatua 10 tu umefika kwake, umeenda kumsalimia. Kamtihani kadogo tu ako tumekapata jioni ya leo. Aliye ndani ya pendo la Kristo ana upendo. Kwanza atasikia hofu, nikamwone baba yangu kaugua nini. Nilikuwa naye hata siku ya Jumapili amenilisha hapa, ameninywesha. Nilikuwa naye hata siku ya Jumatano ameniambia anaumwa, ngoja niende nikamsikilize. Hata kama unamuogopa kuongea naye, utafika hata pale kwa mama, mama, baba anaumwa, anaendeleaje? Lakini baba yako yuko hivi na hivi na hivi. Nimekuja kumsalimia. Baba akisikia fulani alikuja anafurahi, na fulani amefanya nini? Alikuja kuniona. Lakini anapoona kimya. Hata katika watoto wako wewe tu, turudi tu kibinadamu uliozaa wewe mwenyewe, mwana wa Mungu. Mtoto wako unapata shida hadi kukuangalia, wanakuja tu wengine, unajisikiaje kwenye moyo wako? Sio vizuri, si ndio? Kwa hiyo sasa tumweke Kristo ndani ya moyo wetu. Yeye ndio upendo, si ndio? Ndio tulikuwa tunaambiwa, tulifundishwa, ilikuwa siku mchungaji alifundisha, anasema hivi, unaposikia mtoto ana tatizo, inuka uende. Hasa kama tumeshindwa kuinuka kwa baba, tutainuka kwetu? Kama tumeshindwa kuinuka kwa baba, tutainuka kwetu? Maana yule ndio kiunganishi chetu, mwana wa Mungu. Yule ndio kiunganishi chetu sisi. Anatuunganisha hapa wote tupendane, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja. Hawatubagui, mkikosea wanawarekebisha. Sasa kamtihani kadogo tu ka jioni ya leo. Yesu huyu anasemaje ndani ya mioyo yetu? Mama Yesi, mbona unatabasamu sana? Kamtihani kadogo tu, somo letu la jioni. Tuombeni upendo kwa Kristo. Nimetoka kusema mwanzo, mtu mwenye upendo hana ubaguzi. Hana. Tutakeni wa upendo. Umemkosea, hujamkosea, unamwona ni wa kawaida. Na hata kama akikukosea atakwambia, jamani, nimekukosea, naomba unisamehe. Na hata asipokuambia atakuombea. Anasema, baba, naomba unipe amani, naomba unipe fulani, naomba msamehe fulani, nisamehe na mimi. Hana sababu ya kujihesabia haki wakati wote, yeye hana haki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio sawa mchungaji anasema mtu yule ni mnyenyekevu. Na Mungu anasema mtu utakayemwangalia ni mnyenyekevu, aliyepondeka moyo. Anaposikia neno la Mungu anaogopa na anatetemeka. Na tukishamzoea Mungu hatutaogopa wala hatutatetemeka. Tunaona ni kitu cha kawaida. Kumfolea mwenzio unaona kitu cha kawaida tu. Ah, naye amenizoea bana. Ah, umeona leo nimpe makavu. Umemfolea mwenzio hapo. Kaeni vizuri, miajenge. Kuweni wepesi wa kuombeana msamaha. Tuko safari, mwana wa Mungu. Hakuna aliyekamilika. Wote tuna madhaifu hapa. Naweza nikakuinukia, Mama Boki, naomba unisamehe. Neno msamaha linaanza kunihubiri moyoni. Mbona mimi ndio nimemfokea? Alafu yeye ndo ananiomba msamaha. Hapo Roho anafanya nini? Anafanya kazi, anaongea. Unajua wewe ndio umemkosea. Nenda muombe msamaha. Lakini kwa jinsi adui alivyo, watu ameshawafunga neno msamaha. Yaani akiomba msamaha anaona kama vile amejishusha sana, anaona kama vile amedharauliwa sana. Hayo ndio maroho hayo ambaye anazuia watu hata kuzipenya mbingu. Anaona kama akiomba msamaha, yani amejishusha mno, na tena yule mtu atamdharau mno, na tena ataonekana kama vile amemnyenyekea mno. Bwana Yesu asifiwe. Wakati neno msamaha, hiyo ni tiketi ya kwenda mbinguni. Hasa kama Yesu alishuka mpaka akanyenyekea, mpaka akapigwa na mwanadamu, wakati yeye ni Mungu. Hebu jiulize neno tu hapo hapo tu, jiulize. Wakati yeye ni Mungu wa yote, akisema jamani, mnyanyua mikono yenu wote mkauke hapo, kuni, na watu wanakuwa kuni, si ndio? Lakini alinyenyekea mpaka mauti. Msamaha ni mgumu na tena una gharama. Hebu jitahidi kumwomba Mungu akupe neno msamaha. Msamaha ni mgumu. Muombe Mungu jioni ya leo, pendo aingie ndani ya moyo wako, aweze kukupa roho ya msamaha. Msamaha utapenya, upendo utapenya, amani utapenya, furaha utapenya. Wewe ni mshindi. Kila linalokuja uko tayari. Omba rehema mbele za Bwana. Songa wapi? Songa mbele. Ujihesabie haki wakati wote. Mungu anafanya na watu kazi na watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tukubali kudharauliwa, usipende kujikweza. Kubali kudharauliwa. Yesu alidharauliwa. Wewe jiulize, ukatemewa mate. Hebu jiulize tu, mwana wa Mungu, unatemewa mate na mtu? Hebu jiulize, jisikie neno kutemewa mate. Nani alishatemewa mate?